Mambo vipi? Bana, niko hapa kuwakumbusha mambo mawili makubwa ambayo kama Young Africans yanatukabili kwa wakati huu. Kwanza ni kuelekea mchezo wetu wa Kombe la Shirikisho Afrika dhidi ya Club Africain, lakini la pili ni hamasa ambayo mnaiona inaendelea kwenye mitaa ya Dar es Salaam kuhusu ugonjwa wa Uviko 19, lakini pia virusi vya Ebola. Tukianza na jambo la kwanza, so tunafahamu tuna mchezo mgumu sana siku ya Jumatano dhidi ya Club Africain. Huu ni mchezo mgumu na ni mchezo mkubwa kwa taasisi yetu, kwa maana umeshikilia hatima yetu ya ushiriki wa michuano ya kimataifa kwa msimu huu. Sisi kama Young Africans tunahitaji kushinda mchezo huo. Maandalizi ambayo yanafanyika kwenye kempu ya timu ni mazuri mpaka sasa hivi, wachezaji morali ipo juu, wanaotaka sana mchezo. Lakini wao wamenituma nije kwenu mashabiki na wanachama Young Africans kwa ajili ya ombi moja tu. Wanatuhitaji tena twende kwa wingi Benjamin Mkapa. Twende kwa wingi Benjamin Mkapa tukashangilie kama tulivyoshangilia kwenye mechi dhidi ya Al Hilal. Twende tukawape morali wachezaji wetu, kwa sababu Young Africans tunastahili kuwepo kwenye hii michuano ya kimataifa. Kama tunaweza kuwa na rekodi nzuri kwenye ligi ya nyumbani, ni lazima tuibebe bendera ya Tanzania kwenye michuano ya kimataifa na tuweze kuwakilisha nchi yetu. Naamini tukishirikiana, tukija pamoja uwanjani kama tulivyokuja dhidi ya Al Hilal, tukashangilia kwa morali ile ile, tukashangilia kwa hamasa ile ile, tuna nafasi ya kufanya vizuri dhidi ya Club Africain. Ni timu ngumu, ni timu kongwe na tunafahamu inatoka kwenye taifa ambalo linafanya vizuri kwenye michuano ya shirikisho. Lakini ukubwa wao, ukongwe wao na ugumu wao haimaanishi kwamba Young Africans hatuwezi kupata matokeo dhidi yao. Inawezekana wananchi. Inawezekana kwa sababu tayari morali ya wachezaji ipo juu, technical staff yako mazuri ambayo wameyachukua kutoka kwenye michuano ya ligi ya mabingwa na wanakwenda kuyafanyia kazi kwenye kombe la shirikisho, na ni nafasi sasa sisi mashabiki kwenda kuwaunga mkono wachezaji wetu. Ni mchezo wa maamuzi kwa sababu kama tutakuwa nyuma, maana yake huu utakuwa mchezo wa mwisho wa Young Africans kucheza nyumbani kwenye michuano hii. Lakini kama tutakwenda kwa morali, tukaenda kwa hamasa, tukaijaza Benjamin Mkapa, tukashangilia, tukatengeneza morali kwenye vifua vya wachezaji wetu, maana yake ni kwamba tunatengeneza possibility ya kuwepo na michezo mingine ya uwanja wa nyumbani kwenye michuano ya Afrika. Kama tutapata ushindi mkubwa hapa, maana yake tutakwenda ugenini tukiwa na faida kubwa ya magoli, na kwa nature ya hizi timu za kaskazini mwa Afrika, ukienda kule ukiwa na faida kubwa ya magoli, frustration inakuwa kubwa sana kwao. Kwa hiyo tuutumie vizuri uwanja wa nyumbani, tuje kwa wingi, tushangilie na tuwape hamasa wachezaji wetu. Naamini kabisa kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu, Young Africans itafanya vizuri na tutashinda kwa kishindo kwenye mchezo huo na tutakwenda kwenye hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika msimu huu. Jambo la pili ni kuhusu hamasa ambayo mnaiona inaendelea kwenye mitaa mbalimbali jijini Dar es Salaam. Young Africans kwa kushirikiana na shirika la kimataifa la UNICEF tumeanzisha kampeni ya kutoa elimu, lakini pia kuwaelekeza wananchi umuhimu wa kuchanja kwa ajili ya kujikinga na virusi vya korona, lakini pia kujikinga na virusi vya Ebola. Mwitikio ni mkubwa sana, na ambacho kinatupa faraja ni kwamba mwitikio huu sio tu wa mashabiki wa Young Africans. Mwitikio huu ni mwitikio wa wadau wote wa mchezo wa mpira wa miguu. Haijalishi mtu anapenda timu gani, haijalishi mtu anaichukia Yanga kiasi gani, inapokuja swala la afya, inapokuja swala la usalama kuhusu wewe na familia yako, wananchi wameungana wote wa Tanzania kuhakikisha wanapata chanjo. Kwa hiyo niwaombe wadau wote wa mchezo wa mpira miguu Tanzania, siku ya Jumatano pale Benjamin Mkapa kuanzia saa 2 asubuhi, Young Africans na timu nzima ya wataalam kutoka shirika la afya, lakini pia timu nzima ya UNICEF, tutakuwa pale Benjamin Mkapa kuanzia saa 2 kamili asubuhi, mapema sana. Tutakuwa tunatoa elimu pale, lakini pia tutakuwa tunachanja kwa watu wote ambao watakuwa na utayari wa kupata chanjo ya Uviko 19. Lakini kama Young Africans tukasema hatuwezi kumwacha mtu achanje tusimpe chochote cha faraja. Tumeandaa tiketi ambazo shabiki wetu ambaye atachanja siku hiyo Au mshabiki wa timu nyingine, mdau tu wa mchezo wa mpira miguu ambaye atakuja na kuchanja, tutamkabidhi tiketi ya kuingia Benjamin Mkapa kwenda kuangalia mchezo wa Young Africans na Club Africain. Vita dhidi ya Uviko 19 si vita ya Young Africans, ni vita ya Watanzania wote. Tuungane, tupambane nayo. Tukiishinda vita hii, tumeziokoa familia zetu, tumeokoa pia na vizazi vyetu vinavyokuja. Viva Young Africa!